Safiri mbali na kwao. Alisema dhahiri, nitakuja tena. Amina na uje, e Bwana. Yuaja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Haleluya, amen, haleluya.
Tunaingia kwa mafundisho yetu mahali tuliachia jana, na imani kwamba tutaendelea kubarikiwa. Tuombe. Jina lako litukuzwe Bwana, tunapojifunza utupatie nuru, tupatie ufunuo, tusaidie kuelewa. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amen. Leo nataka tusonge mbele hatua ya tatu. Jana tulisoma tukaona kwamba kuna mambo ama hatua nyingi za Mkristo hapa duniani kulingana na mpangilio wa Mungu wa mbinguni, kwamba Ufunuo 14 fungu la 6 na 7, Yohana aliona malaika akiwa na injili ya milele awatangazie hao wakao juu ya nchi, na akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imefika. Hiyo injili ya milele alikuwa ahubirie wote wakao juu ya nchi, na akawaambia kwamba ukweli ni kwamba injili ya milele inahubiriwa na saa ya hukumu inafika. Injili ikishahubiriwa, tulisoma katika Injili ya Yohana sura ya kwanza 12 kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hivyo within the circle ya kuhubiri injili kuna kusikia na kushika na kuyatenda. Ufunuo 1, msomaji utusomee. Ufunuo ni 1 fungu nalo ni la 3, ili tuone jambo la tatu linasongaje, linashikanaje na la pili. Ufunuo ni 1 fungu nalo ni la 3, inasema,
Heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
leo nitawaeleza jambo mpya kidogo tunapotoka kwa hii, kwa sababu neno linasema injili ya milele inapohubiriwa, heri asomaye, heri hao wasikiao na kuyashika yaliyoandikwa humo, maana wakati umekaribia. Halafu inaongezea inasema wote waliweza kupokea neno, aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Na jana nikawaambia ni kwa nini kanisani tuko na Wakristo ambao si Wakristo, Wakristo ambao hawajaiva, Wakristo wenye matatizo ya kila namna. Ni kwa sababu wamesikia injili lakini hawakushika. So the power of God that transforms, the power of God that changes, yaani nguvu ya Mungu iokoayo haiko ndani yao. Unaweza kuwa msabato miaka 10, 20, lakini msabato ambao haupo. Na kwa sababu hiyo watu hao wako kanisani na wamejaa, na kutokana na hiyo roho ya unabii inasema katika kitabu hiki kinaitwa Christian Service, inasema it is a solemn statement that I make to the church that not one in 20 whose names are registered upon the church books are prepared to close their earthly history. Yaani katika washiriki 20 ambao majina yao yako katika kitabu cha kanisa, hakuna hata mmoja, not one in 20. Kwa watu 20 hakuna hata mmoja ambaye ako tayari kufunga historia yake hapa duniani akiwa Mkristo kweli. Na ndiye anasema, and would be as verily without God and without hope in the world as the common sinners. Wako duniani wakiwa wenye dhambi ambao ni wa kawaida. Na ndivyo akaendelea kusema, wengi wao wanafanya nini? Living as sinners claiming to be Christians.
Those who claim to be Christians and will confess Christ should come out of them. Nasema wamehubiriwa habari na wamekaa wanaongea kama Wakristo ndani ya kanisa, lakini ukweli hawana Ukristo. Chukua washiriki 20, Roho Nabii nasema ndani yao katika 20 hakuna hata mmoja. Not one in 20. Labda uchukua 40 ndio upate mmoja. Kwa hivyo soma Petro wa kwanza, msomaji soma Petro wa kwanza. Malaika alisema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imefika. Sasa Petro wa kwanza 4:17 inasema namna gani? Soma tusikie anasemaje.
Neno la Mungu linasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu itakuwaje?
Ndio. Kwa sababu ya hao watu ambao wamehubiriwa injili ya milele na wamekataa kuiamini. Swali niwaulize hapa washiriki wa Ukonga, niwaulize wale mmekuja leo, na siulizi kwa kanisa la Ukonga, lakini nauliza kwa kanisa la Waadventista. Nyinyi washiriki wa Ukonga muwakilishe Waadventista. Katika makanisa yetu ya Waadventista watu husengenyana? Mjibu kwa nguvu. Kama unajua hamusengenyani msijibu kitu. Lakini nauliza katika makanisa yetu watu husengenyana? Husengenyana wenyewe kwa wenyewe wanachukiana, wenyewe kwa wenyewe wanachukiana. Wengine hata kwa kwaya wanakataa kuimba nyimbo kwa sababu wamekosana. Na wenyewe kanisani wanaraumu na kusengenya wachungaji, wanaraumu na kusengenya viongozi wazee wa kanisa, na wanakula Pasaka. Wakifanya hiyo yote wanaendelea kula Pasaka na wanashinda kanisani. Na wakati kunahubiriwa kanisani, hata kama ni makambi, wanakaa huko mbali chini ya miti wakiongea mambo yao, na hawa ndio wanaenda mbinguni. Na ndiyo sababu hapa neno linasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Baba. Na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili itakuwaje? Wacheni waambie watu wa Mungu, kujenga tumejenga kanisa kweli, tunaimba kwaya, mitambo tumenunua, uniform tuko nazo, lakini unaweza fanya hayo yote na usione mbingu kutokana na hali yako. Yaani ndio unasikia hukumu ya upelelezi ilianza, na hukumu imeanza katika nyumba ya Mungu. Na nataka niwaambie hukumu iko mara mbili. Hata niliwaambia jana, sealing, kuwekwa muhuri ni mara mbili. Kuna individual sealing unapopokea ujumbe na unazaliwa kuwa mtoto wa Mungu. Halafu kuna hukumu ya upelelezi ambayo katika roho ya unabii inasema. Ningependa kusoma quotation moja hapa, inasema neno moja: kwa kadiri inavyowezekana, shetani atawazuia watu wa Mungu wasipate nafasi kujiandaa ili wasiweze kusimama katika siku hiyo. Wa shetani ana mpango ya kuwazuia tukae tu kanisani tukisengenyana, tukae kanisani tukigombana. Na Pasaka ikiletwa hapa, mzee akilete, mzee Getuma akilete Pasaka, wanavunja hiyo mkate, maana pasa ameenda kwa kanisa lingine, wanavunja mkate hapo wakiwa na Elder Rogoe, wanakata hapo mkate. Halafu mzee Opio anasimama anasema, nani hajapata? Umeshapata hiyo kamkate na umeinama, mtakatifu wa Mungu. Halafu uko na kadivai umefunika. Halafu mzee Kabati anaweza sema kama tumepata tunaweza tumia wote. Unaweka kamkate unafagia na unaweka divai hiyo, umekula kama kachapati na unamteremusha na kokoa, na huku unatisha watu ni Pasaka. Shetani anawazuia watu wa Mungu, mukae hapo tu muendelee kutawadhana, na mnatawadhana marafiki. Unachukua rafiki mtawadhane, na yule huwezi kumtaka karibu, mlishapitana. Hata kama Watanzania tunaitana ndugu, hata wenyewe wanachukiana, maana ni mwanadamu, wanadamu. Na kwetu Kenya ndio wenyewe tunalimana ile halisi, na ukicheza hata utalimwa ngume hapo ndani ya kanisa.
Na saa 8 iko Pasaka. Hakuna tabu kubwa. Na ukiuliza tunasema Kenya hakuna matata. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Yeye ataandaa mipango ya kuzifunga njia zao na kuwanasa kwa anasa za dunia, na akiwafanya waibebe mizigo mizito ya hofu, ili kwamba mioyo yao ilemewe na masumbufu ya maisha haya, na siku ya mateso ije kwao kama mwivi bila wao kujua. Hiyo ukisoma katika Great Controversy nasema ni siku hizi za mwisho watu wa Mungu wanapangiwa. Nataka nikuambie haya, Injili ya milele ni mbingu imesema ihubiriwe. Kugeuzwa katika mioyo yetu inatendeka ndani ya kanisa. Wachache wanageuka na wanabadilishwa, namba kubwa wamekwama na wanajua kila kitu, ni wajuaji. Halafu sasa hukumu ya upelelezi inaendelea mbinguni, na wataka nikuambie hiyo hutajua. Tuko hapa kanisani, hukumu inaendelea. Na ndivyo neno linasema, heri hao wasikiao na hao wasomao na hao washikao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, maana wakati umefika. Hukumu inapoendelea, baada ya hukumu kumalizika, kile ambacho kitatokea ni mlango wa rehema kufungwa. Lakini kabla mlango wa rehema kufungwa, wakati hukumu inaendelea hapa duniani, kanisa, wakati watu wa Mungu tunateswa na shetani anatufunga matita matita. Shetani alionekana, roho ya unabii nasema aliwaona kwa mkutano, aliwaona kwa mkutano. Sijui kama hicho kitabu niko nacho hapo kwa mfuko pasa, labda unaweza check kama kiko hapo, maana siko nacho hapa. Early Writings of E.G. White, ukiangalia kama kipo sawa, kama kipo sawa tutasoma kesho. Anasema aliwaona, aliona malaika wa shetani na shetani mwenyewe wakiwa wamekaa kwa mkutano. Ndicho hicho pastor, wamekaa kwa mkutano, na alipowaona kwa mkutano, yeye shetani anaambia malaika zake, anawaambia malaika zake maneno haya. Kitabu hiki ni ukurasa wa 266 ambao anasema hivi: I saw that Satan bade his angels, aliona malaika shetani na malaika zake katika pamoja mkutano. His angels lay their snares, especially for those who are looking for Christ's second appearing and keeping all the commandments of God. Aliona malaika wa shetani na shetani, na akaambia malaika zake, akawaambia kwamba wanaweka the snares, mitego ya ibilisi kwa watu wa Mungu. Hiyo mitego ndio hiyo tumesoma kwa lugha ya Kiswahili. Watu wa Mungu wamewekewa mitego. Wamejaa duniani kwa shughuli kupita kiasi, wameingia katika anasa za dunia, wamekuja kanisani siku ya Sabato, hawana ubaya na mtu siku ya Sabato, watakaa kana kwamba wako Sabato na ukweli hawako Sabato. Watajaa asubuhi kanisani, saa 8 watatafutwa hata na tochi, karibu tume askari wakawatafuta, walienda wapi? Wamepotea. Wameenda wapi? Kwa harusi, wengine kwa matanga, wengine kwa anasa zingine, yaani anasa za ulimwengu. Halafu hapa anaongeza, anasema, akiongeza, Satan told his angels that the churches were asleep. He would increase his power and laying wonders, and he could hold them. Shetani akaambia malaika zake, kweli makanisa yote ya Jumapili, nirudie hapo pole pole, makanisa yote ya Jumapili yamelala, yamelala, na ataendelea kuwafunika walale huko, watalala. Halafu akaongeza akasema, but he said, the sect of Sabbath keepers we hate, kakundi ka wasabato ambao tunawachukia. Akaongeza, they are continually working against us and taking from us our subjects to keep the hated law of God. Wanatuumiza, wanatuumiza hiyo kakundi ka wasabato, wanatuumiza kwa ajili ya mikutano yao ambao wanafanya kila wakati. Akasema, go make them possessors of land and money, drunk with care. If you can, make them place their affections upon these things, we shall have them yet. Endeni, endeni kwao. Mukienda kwao, muwafanyie nini? Malaika wa shetani wametumwa. Mukienda kwao, muwafanyie nini? Anasema yeye ataandaa mipango ili kuzifunga njia zao na kuanasa kwa anasa za dunia, huku akiwafanya wabebe mizigo mizito ya hofu, ili kwamba mioyo yao ilemewe na masumbufu ya maisha haya, na siku ya mateso ije kwao kama mwivi bila wao kujua. Watu wa Mungu wamewekewa mitego. Let me tell you, Wasabato, Shetani anasema we hate them. Nataka nikuambie, hata ujipendekeze kwa nani, unachukiwa na Ibilisi. Hata ujaribu njia gani, Ibilisi anakuchukia, anakujua. Na amejua hutaenda mbinguni. Anakutafuta kwa njia zote. Na ndivyo hapa anasema, anaongezea anasema, ni lazima tugeuke. Hapa kabla kugeuka, anasema nguvu za shetani zipo kazini ili kuzigeuza akili za watu ili isielekezwe katika uhalisia wa umilele. Adui amekwisha kuyapanga mambo yake ili waweze kufanikisha kazi yake mwenyewe. Kazi yake mwenyewe na biashara, anasema na biashara za kila njia na ulimwengu, michezo na mitindo ya leo. Mambo haya yamezichukua akili za wanaume na wanawake. Testimonies for the Church, volume ya 9, ukurasa wa 43. Nisome sehemu moja. Shetani anaandaa udanganyifu wake ili kwamba katika kampeni yake ya mwisho dhidi ya watu wa Mungu kwa namna ambayo hawawezi kuelewa kuwa ndiye yeye, anapita chini ili tusielewe kwamba ndiye yeye. Kitabu hiki utakipata pale, ni cha Kiswahili, utajisomea, utakipata pale. Na ndio hapa anasema katika Early Writings, njia moja hapa nitakueleza tu mitego mitatu tumalize. Anasema njia moja, amesema present the world before them in the most attractive manner. Endeni kwa Sabato, mwaekee ulimwengu, mwaekee ulimwengu uweze kuwa kutamanika, hata wasahau na safari ya mbinguni. Halafu akaongeza anasema, the more means the followers of Christ devote to his service, the more will they injure our kingdom by getting our subjects. Kadiri hawa watu wa Mungu, kadiri hawa watu wa Mungu watajitolea kwa kazi ya Mungu, ndivyo watakavyoharibu ufalme wetu. Huo ni mkutano wa shetani umekaa, wametuona sisi hatuna habari, tumekaa tu hapa tunalemeana, lakini wamechora kutoka huko. Halafu na tena hapa usikie, sio shetani na watu, ni shetani na malaika zake. Hapo hakuna mzee. Uelewe, hapo hakuna mtoto na hakuna mzee na hakuna mama, ni malaika. Na walikuwako kabla sisi, na watakuwako mpaka siku ya mwisho, na wameamua watahakisha hauendi. Na wewe una habari, umekaa tu unasinzia. Alafu sikia mtego mwingine ambao wametuwekea, mtego wa tatu. Anasema, as they appoint any meetings in different places, we are in danger. Wakiitana mkutano wowote mahali popote, tuko hatarini. Kwa hivyo akasema be very vigilant then. Muwe macho, muwe macho. Malaika wanaamrishwa na Ibilisi, muwe macho, muwazuie wasiende kwa mkutano. Ndio unaona ikifika makambi, ikifika kwa makambi, watu watakuja makambi hivi hivi. Sabato unasikia pasta ameita wazee wa kanisa, watu hatujui watakaa wapi, watakuja wengi Sabato ya kufunga makambi. Unauliza walikuwa wapi? Ndio tuhangaike kwa ajili yao, walikuwa wapi? Na walijua kuna makambi. Wanakuja wote kukusaidia kufunga makambi. Sawaji makambi, wanakuja kuifunga iondoke. Na isipofungika tena, wakija wanakuja wanakaa hapa mbele, wanajaribu vile itafungwa. Kama haifungiki haraka saa 10, unaona wameamuka watano na wanne hapa, wote wanapitia mbele ya watu wakiitana hapo ati wanaenda. Unauliza, hawa ni washiriki waliobatizwa? Hamuku wako wiki nzima, aibu hakuna. Unakuja ukaa hapa mbele tena unaita watu muondoke. Wamekuja kuifunga, imewashinda kufunga. Na ndio hao anasema when they appoint any meetings we are in danger. Nasema be very vigilant. Anasema cause disturbance and confusion if possible. Waletee mkuchanganyikiwa, Waletee shida, wachanganyikiwe. Na ndio unaona tukiamua kujenga kibweta kama hiki, na imani pastor mwenyewe ni shahidi kama alikuwako hii ikijengwa, ama labda Elder Rogoya alikuwako ikijengwa, labda mkitoa pesa ya kujenga kitu kama hiki, au mzee Kituma anajua, hamwezi toa mjenge mumalize bila kelele. Mnatoa, watu wanasukumwa wajenge, watu hapo kando pesa inaliwa, pesa inaliwa, wengine huko pesa inaliwa, watu wa chuchuchuchuchu, inaitwa disturbances, cause disturbances. Halafu anasema hapa, anasema cause disturbance and confusion if possible. Halafu destroy love for one another. Ingine tutasoma kesho, destroy love for one another. Na wakati hiyo inatendeka, amesema theluthi moja ya malaika wa mbinguni walidanganywa. Eva na Kaini mzaliwa wake wa kwanza wote walidanganywa. Watu walidanganywa wakati wa gharika, isipokuwa wanane peke yao. Viongozi wa dini wakati wa Kristo walidanganywa, ingawa walishuhudia mwana wa Mungu akitenda miujiza mikubwa. Nimeonyeshwa kwamba shetani hajawahi kuwa mjinga na asiyejali kwa miaka yote hii tangu anguko lake, mbali amekuwa akijifunza kila siku. Amezidi kuwa mjanja zaidi. Mipango yake amejidhatiti na amefichwa zaidi ndani ya vazi la kidini ili kuficha mapungufu yao. Kwa hivyo nguvu ya shetani ya kuwajaribu watu wa Mungu na kuwadanganya imezidishwa mara 10 zaidi ya nguvu ya wakati ule wa mitume. Yaani Ibilisi na malaika zake wanafanya kazi 10 times ya wakati ule wa mitume saa hii. Lakini ukiangalia wasabato wetu mahali pote tumekaa, mchungaji, utashangaa wasabato wa Kenya na wa Tanzania wote tunafanana. Wasabato wetu ni wazuri, wanakuja siku ya Sabato wamebeba chakula kingi tu. Mhubiri ahubiri, akimaliza wakisema bora tu aseme na Mungu awabariki, nao wanakuambia amina, ondoka, wamemaliza. Amina ni kusema na iwe hivyo, amina. Watakaa huko chini ya miti watakula, wengine wataenda kabisa, wengine watarudi wakiuliza labda wasike kama kuna Bible study saa 9 ama 10 kwa ibaki. Wameenda forever. Kanisa lilikuwa limejaa asubuhi, ni Wasabato. Kwa vitabu utakuta ushirika watu wamefika 1500 ama 1000 au 700, wanaokuja kwa Pasaka 200. Hawa ndio Wasabato. Kwa sababu gani? Wameingia kwa mitego ya shetani, watu wa Mungu. Na hiyo ni shetani peke yake amechora hiyo. Ni shetani peke yake amechora hiyo. Kesho tutakuja kuangalia sasa, maana ni hukumu ya upelelezi inaendelea, na shetani ameshikilia watu kanisani wapatwe na hukumu, wategwe ili wapotee. Na ndio unakuta not even one katika watu 20 hakuna hata mmoja, na hiyo ni ndani ya kanisa. Na ulimwenguni kuna nini? Ulimwenguni, what is happening in the world? Hapa kuna quotation moja inasemwa hivi, na ilitajwa na hayati rais wa Marekani George W. Bush, baba yake, akasema, willing or not, ready or not, we are all involved. Tupende ama tusipende, tuwe tayari ama tusiwe tayari, nyote zote tumehusishwa. Anasema the competition is about who will establish the first new world order, yani the first new world order system of the government. Anasema mfumo mpya umekuja duniani ambao ni mfumo mpya wa new world order, ambayo hii ilishakuja. Alisema zamani amekufa, imeshaletwa na Umoja wa Mataifa, wameungana, wamepanga na imetekelezwa kwa UN headquarters yao kule Marekani. Halafu anasema Our ways of life as individuals, njia zetu za kuishi kama mwanadamu, and as citizens of the nation, our families and our jobs, our trade and commerce and money, our education systems and our religion. Fungua imechanganyika kila mahali, zinafungwa hata Marekani, hata kwetu. System zote zimebadilika, biashara zimebadilika, maisha yamekuwa magumu kila mahali. Na hapa inasema they are powerfully and radically altered, na hatutarudi kwa vile ilivyokuwa. Mambo yamebadilika duniani, wameungana. Nikimaliza na hii tutakuja kuendelea kesho, nitawaelezea mambo 7 kesho. Msikie, mlisikia juzi kulikuwa na mkutano ambao ulifanywa kule ng'ambo ambao unaitwa climate change. Kuna watu mlisikia? Hata wale hamkusikia, si ukae kana kwamba ulisikia, maana hata kama haukusikia ulikuwa ukisikia nini saa hiyo inaendelea. Hata wewe kaa ukisikia mlisikia, ukaa vizuri, sema ndio, halafu ulize huyo mwingine ni wapi ilikuwa, ndio ionekane kuna kitu ulisikia hata kama si hiyo. Maana wakati ilipokuwa ikiendelea, hata kama hukusikia hiyo, si ulisikia vitu vingine? Kama hukusikia hiyo mkutano, si ulisikia ya baraza ya kanisa? Kama hukusikia hiyo, si ulisikia wimbo wa kwaya? Kwa hivyo kuna kitu ulisikia hata kama si hiyo. The climate change ambayo iko, na wamezungumza mambo makubwa. Kesho tutaongea hiyo. Halafu nikuelezee wafalme wote wa dunia, Ufunuo 17, enda usome. Wafalme wote wa dunia wanashauri moja, watampa huyo mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Tutakuja kuona mambo haya ambayo kweli duniani, dunia kuna mambo inaendelea, na kanisani nini inaendelea, mbinguni hukumu inaendelea, na kanisani nini inaendelea. The state of our church, confusion, destroy love among one another. Yaani kanisani huu ndio wakati tumekaa, hakumelemewa, hutaki kuimba, ulikuwa ukiimba kwaya uliacha, ulishachoka, na ukiulizwa unasema umezeeka. Wewe na malaika wa Yesu nani amezeeka kukuliko? Maana malaika walikuwako kabla dunia haijaumbwa na wangali wanaimba kwaya. Wewe uliacha kwaya, na badala ya kusema ulilemewa kwa imani na shetani alikukanya, unasema umezeeka. Ndio unaona watu walikuwa wakiimba kwaya wameacha, walikuwa kwa women ministry wameacha, upendo ulikuwako umeisha. Halafu sasa imebaki hata harusi yenyewe kanisani, hata ndoa yenyewe pastor akifunga unashangaa, unauliza ni ya nani? Unasikia ni ya mzee, kijana wa mzee, kijana wa mzee Kituma, ama kijana wa mzee Rogoe. Yule kijana wake anaolewa. Yule msichana wake anaolewa. Anaolewa na nani? Na profesa mwingine wa. Halafu nauliza, na jamani, kamati imeundwa, kamati imeundwa, unataka kuingia, hata hujaulizwa, lakini unataka kuingia kwa kamati ili usaidie kutoa na wewe uwe katika msafara na uonekane hata wewe ulihusika. Na hiyo inatangazwa hapa na wazee na bidii na kina mama wanaitwa ili wapange na mchango inatolewa. Ngoja tena harusi miezi mitatu ijayo, nani anaoa? Ni kijana ingine huwa anatoka huko chini huko, yaani mnatafuta baba yake ni nani? Hata sidhani kama baba huja kanisa, lakini mama huja. Na mama anafanya wapi? Ni mama ingine anauza mboga upande hii ingine. Yaani nasema yenyewe huja tu kwa kanisa, yeye hupenda kukaa pale nyuma. Hiyo maelezo tu ya huyo kijana ingine na hiyo mama ingine inatangazwa. Mzee kwenda tangaza hiyo harusi. Mimi sisemi ni Ukonga, nasema makanisa yetu. Halafu unasikia inatangazwa harusi. Halafu unasikia mzee anasema na hiyo ndoa inafanyika Jumapili ijayo. Washiriki wale mnapata nafasi mnaweza kuja. Yaani wale mnapata nafasi mnaweza kuja, pasa atakuweko. Halafu mkija unakuta tu mtu kidogo, unasema unajua kwa sababu ya COVID siku hizi hatuambii watu waje. Saa hiyo kwa wakati wa harusi iko COVID kwa huyo kijana, lakini kwa yule msichana wa mzee Rogoe ama Kituma unakuta karibu kila mtu, hata hujaitwa umekuja. Hawa ndio Wasabato wale tuko nao, ambao baada ya mahubiri wanachukuana wenyewe kulingana vile wanavyojuana, gari hili na gari hili, mashangingi wanatoa chakula huko na huko na tuviti yao wanakaa.
Wanakula watu wa class. Na iko mtu ingine ambao walikuja hapa na bajaji ama na bodaboda, chakula yao alikuja akibeba. Sasa hiyo hajulikani watakula na nani, yeye na toto yake mpaka huko chini ya miti, ama anaenda kabisa, hataki kurudi hapa, ameenda. Hayo ndio hali tuko nayo, the state of our church. Tutakuja kuangalia kesho ili tujue mpango gani umepangwa duniani. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Sio mbali na nyumbani, sio mbali na nyumbani, sio mbali na nyumbani. Tuimbe hilo fungu. Tuimbe hilo fungu, viongozi tuongozeni, sio mbali na nyumbani. Umwendo gani nyumbani? Fungu la mwisho tukisimama ili tuombe. Tuimbe fungu hilo la mwisho. Viongozi wa kwaya kama hawako, tunaweza kuimba sio mbali na nyumbani.
Wimbo namba 158 beti la 4.
Na tunapoimba wale wote mko nyuma msonge hapa mbele, tunataka kufunga. Asante mzee. Tunaimba bila kinanda, tunaimba bila kinanda.
Tunaimba bila kinanda. Wimbo namba 154. Wote kwa sauti tuimbe kwa pamoja. Sio mbali na nyumbani, fikarata munjiani yatupo roho nalo yafuta machozi. Kanisa, usihuzunike. Usihuzunike tena, kitambo tu takutana wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba. Usihuzunike tena.
Tusonge mbele kidogo, tusonge mbele.
Usihuzunike tena, kitambo tutakutana. Kitambo
Endelea kuja, endelea kuja.
Tutakutana wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba. Usihuzunike tena mara ya mwisho. Usihuzunike tena, kitambo tu takutana wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba.
Tunaomba mchungaji wetu atatuongoza kwa maombi. Neno linasema malaika wamekuwa wakihuzunika, na Mungu hapendezwi na masaa mengi yanayotumika katika kujihesabia haki. Naliona ya kwamba Mungu asingelinama kusikiliza mijadala hii mirefu ya kujihesabia haki, na wala hataki watumishi wake wafanye hiyo, ili kwamba muda mzuri usipotezwe, ila kwa kuwawezesha watu wa Mungu kuweza kujiandaa kabla mlango haujafungwa. Tusijihesabie haki. Usifikiri wewe ni mtakatifu. Nafasi ya kunyenyekea mbele za Baba ndio hii. Na nataka nikuambie mlango wa rehema utafungwa. Kabla hujafungwa, kesho nitawaelezea juu ya wafalme wa dunia vile wanafanya, siri ambayo imepangwa zinaitwa the dark secrets of the new age. Ni mpangilio ambao unafanywa wa mfumo mpya duniani. Na nataka nikuhakikishie, sandalo kuwekwa, unangojea popo aweke na mambo yaliisha.
Nitakuelezea kesho. Heli usingekuja leo uje kesho, lakini maana ulikuja, mwalike rafiki yako, tumia simu yako, ita rafiki yoyote mahali popote aliko, uweze kumwambia kesho afike, tuweze kwenda kwa pamoja. At least tutayarishwe. Hata kama watapatikana watu 10 peke yake, kanisa la Ukonga kumuona Yesu itakuwa ni mibaraka. Ikiwa dunia nzima walipatikana 8 kwa safina, usifikiri ni watu wengi wanaonekana mbinguni. Ikiwa Sodom na Gomora walipatikana 3, yaani Sodom ni city na Gomora ni city, na city zote mbili zilikuwa na watu karibu milioni 2, lakini watu 3. Hebu tujiweke wakfu mbele za Baba, omba usiku wa leo ili tuweze kufanikiwa, na wale mtafanikiwa, maana kitabu hiki tutakisoma zaidi tukiwa hapa. Ujitahidi upate, ziko chache pale utapata, na unaweza kuchukua kile unaweza upelekea wengine kama zawadi. Mungu wetu awabariki.
Amen.
Mtumishi wa Bwana, tuongoze.
Asante. Kabla hatujaomba, ninaomba siku ya leo mshukuru Mungu kwa mibaraka aliyokupatia. Lakini pia tushukuru Mungu kwa ajili ya mahitaji ulio unayoyaomba atakupatia. Bwana asifiwe. Ombea taratibu na uongozi wa kanisa. Lakini mwisho yale mahitaji yako ya msingi atayajibu. Katika siku ya leo tutaomba na Pastor Njuguna. Mimi nitaanza alafu pastor atamalizia. Tukiwa tumesimama tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu unayeketi mahali pa juu mbinguni, siku ya leo ni siku ya habari njema. Tumeanza na maombi na sadaka za shukrani, lakini tukaja katikati juu ya umilele, juu ya maisha yetu. Tumeona kwamba dunia hii si mbali, itaisha, na tukagundua kwamba anayesemwa sio mwingine, ni mimi, na kwa sababu hiyo anayeokolewa ni mimi, wala sio mwingine. Kwa sababu hiyo ninaomba leo kila mtu aliyekuja siku ya leo asipotee hata mmoja kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninaomba Bwana, kwa kuwa wana na binti zako wamekuja, ikiwa kuna kikwazo chochote Mungu, ninaomba vikwazo hivyo vikaondolewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninaomba pia ukatutazamishe juu, tuache kuangalia nyoka wa moto, bali tutazame pale msalabani, tutapewa kuishi. Wakati ulimwengu unamiminwa kuelekea mwisho, wakati ulimwengu unavunjika moyo kwa hofu, sisi tunalitaja jina la Bwana. Mtumishi wako amezungumza na kutuelekeza kwako, na kwa kuwa Bwana mioyo yetu imevuta kwako, Mungu wa mbinguni, tunasalimisha maisha yetu kwako. Ninajua kuna watu watabatizwa, ninajua kuna watu watajitoa mikononi mwako, nao hao uwavute kwa kamba zako za upendo. Jioni ya leo Bwana, ulibariki kanisa lako, ubariki viongozi wake, bariki mfumo wote wa kanisa, na mtumishi wako Pastor Njuguna ukamwinue sana, maisha yake yakalindwe kwa umilele. Wakati dunia hii inatisha, Baba, mbakishe masalio huyu azidi kulilisha kanisa lako. Mpatie nguvu, mpatie uweza, mpatie maarifa ili watu wako waweze kupata. Asante Bwana kwa ajili ya mtu mmoja mmoja. Wako wanaokushukuru, pokea maombi yao. Wako wanaoumia, tibu vidonda vyao. Baba, asante kwa sababu mwaka huu utalibariki kanisa lako katika kila nyanja, kwa kupokea maombi yetu na kwa kuunganisha ibada hii ya maombi katika jina la Yesu. Amen.